Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Baiklah anakku sekalian, pada kali ini kita akan mempelajari tentang Asmaul Husna. Asmaul Husna artinya nama-nama yang baik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang jumlahnya ada 99. Nah, untuk itu pada kali ini mari kita pelajari. Mudah-mudahan ini semua ada manfaatnya bagi kita semua. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Kita awali dengan basmalah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, mulai.
La ilaha illa huwa ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Malik.
Buka suaranya, ayo.
Ya Kudus ya Salam ya Mu'min ya Muhaimin ya Aziz ya Jabbar ya Mutakabbir ya Khaliq ya Bari ya Musawwir ya Ghaffar ya Qahar ya Wahhab ya Razak ya Fattah ya Alim ya Qabid ya Basit ya Rafiq ya Rafi ya Mu'id ya Mujib ya Sami ya Basir ya Hakam ya Adlu ya Latif ya Khabir ya Alim ya Azim ya Ghafur ya Syakur ya Hayy ya Kabir ya Hafiz ya Muqit ya Hasib ya Jalil ya Karim ya Raqib ya Mujib ya Wasi ya Hakim ya Wadud ya Majid ya Ba'its ya Syahid ya Haq ya Wakil ya Qawi ya Matin ya Wali ya Hamid ya Muhsin ya Mubdi ya Mu'izz ya Muhyi ya Mumit ya Hayyu ya Qayyum ya Wajid ya Majid ya Wahid ya Ahad ya Samad ya Qadir ya Muqtadir ya Muqaddim ya Muakhir ya Awal ya Akhir ya Zahir ya Batin ya Wali ya Muta'alli ya Bar ya Tawwab ya Muntakim ya Afu ya Rauf ya Malikul Mulki ya Dzul Jalali wal Ikram ya Muqit ya Jami ya Ghani ya Mughni ya Mani ya Don ya Nafi ya Nur ya Hadi ya Badi ya Baki ya Waris ya Rasyid ya Sabur ya Allah ya Allah.
Ya, suaranya keluarkan. Ya, itulah Asmaul Husna yang berjumlah 99 nama-nama yang baik bagi Allah, kita itu wajib hafal ya. Makanya pada kali ini kita mempelajarinya dan seterusnya kita untuk menghafalnya. Sekian pelajaran kita pada hari ini, mudah-mudahan ada manfaatnya untuk kita semua. Kita ucapkan hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.